Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Paul TV? Leo tupo na Hatua TV. Kwa pamoja tunasema karibu sana tuweze kupata mambo mengi kwa namna moja ama nyingine. Leo tumeweza kumtembelea dada yetu bana mrembo, naweza nikasema mremboende pia kwa namna ya muonekano, lakini pia kwa namna ya vile ambavyo anafanya kazi zake kupitia kipaji chake. Kuna mengi ambayo tutakwenda kuzungumza. Kikubwa endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kupata mambo mengi zaidi. Usisahau kabisa kuweza kusubscribe, lakini pia kutani on notification, mambo yatakuwa burudani kabisa. Dada, mambo vipi?
Mambo poa tu, mzima.
Mimi niko fresh kabisa. Hali yako inasemaje?
Namshukuru Mungu, mimi niko salama kabisa. Karibu kwetu.
Tumekaribia bwana. Of course tumependa the way ambavyo umeweza kutukaribisha. Japo kidogo msosi ndio uko jikoni, hatubanduki mpaka pale ambapo tutaweza kuonja mapishi yako. Kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema mimi nakufahamu kwa uchache kidogo, lakini kuna mwingine ambaye anaweza nikasema kwa namna moja ama nyingine natamani kukufahamu kiundani. Kwa majina yako kwanza unaitwa nani?
Mie kwa kweli wananiita Jacqueline Uji. Ni mtu wa Bukoba. Yes, najishughulisha na sanaa na biashara ndogo ndogo pia.
Okay. Ukisema sanaa kuna mambo mengi sana. Kuna muziki, kuna nini? Sanaa yako ni base wapi?
Ya kwangu imebezi kwenye mambo ya comedy. Comedy, tamthilia nagusa kidogo hivyo yani.
Sawa. Kwa nini uliamua kuingia kwenye comedy?
Kwa sababu niliona mwili wangu unapendeza sana kwenye comedy, sio kwenye serious zaidi. Kwenye comedy niliona, na pia kwenye comedy niliona napata mashabiki wengi kuliko kwenye serious. Hivyo nikaamua kubezi kwenye comedy tu.
Sawa, tungependa pia kufahamu sana sana sanaa yako ulianza wakati upo na umri gani? Pengine unajua kuna watu wengine na wanafuata kutokana na watu fulani kuonekana na nini. Wewe kwa upande wako ilikuwa ni ndoto zako ama ni namna tu ya ile hali fulani kuweza kumuona fulani kaingia na wewe kaamua kuingia?
Kwa mimi ilikuwa ni ndoto zangu, lakini kwa sababu nilikuwa sijapata support, hivyo nilikuwa sijaingia kwenye sanaa. Lakini nilipopata support ya watu na ukarimu wa watu, nikasema kwa nini nisifanye hii kazi? Basi nikajikuta nimefanya na nikajikuta nimepata mashabiki wengi pia. Na mpaka sasa naendelea. Nafikiri mpaka sasa ni kama miaka 3 toka nimeanza.
Bwana Hatua, kipindi tunaanza kuzungumza behind the camera, aliweza kukusifu kwa kitu kimoja. Rangi yako mpaka sasa umeweza kuitunza vyema kabisa. Naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine labda DM inachangamka muda wote, pengine labda kuna mtu ashakushauri kuweza kuchange na uka escape kidogo.
Kiukweli kwenye upande wa rangi yangu wengi sana wanakuambia kwamba wewe ukiwa msanii lazima uwe na rangi ambayo inang'aa zaidi, hivyo yani tafuta mafuta ubadilishe. Nikamwambia mimi nafanya kile kitu moyo wangu nataka. Mimi hakuna kitu napenda kama rangi yangu. Unajua ukiwa na rangi yako natural kwanza unakuwa comfortable. Mambo ya kujichubua, kubadilisha rangi, kubadilisha muonekano vinaumiza kwa wakati mwingine. Kuna wakati unayumba. Kuna wakati utayumba, utajikuta unakosa mafuta, unafanyaje? Kwa hiyo mimi kiukweli naipenda rangi yangu. Naipenda rangi yangu na ndio maana sijawahi, yani hata mtu anishauri vipi, siwezi kubadilisha.
Sifa moja ya watu wa Bukoba ni ipi?
Sifa moja ya watu wa Bukoba ni upendo na ukarimu. Hicho ndio kitu cha kwanza.
Kwa wanawake
Kwa wanawake ndio hiyo hiyo. Ni hiyo hiyo nafikiri. Kwa
umebarikiwa sana sana kitu gani labda?
hapo kwenye kubarikiwa kiukweli wanawake wengi wa Bukoba wamejaliwa yani tuseme mili mikubwa. Wengi tuna mili mikubwa, Mungu katubariki. Hicho ndo cha kwanza.
Jumba jumba.
Mwili nyumba.
Mwili nyumba. Mimi kabla sijaenda mbali sana, najua tuna mengi ya kuzungumza. Ulipozungumza kwamba wanawake wa Bukoba wamebarikiwa mili, ukubwa wa mili, nataka tulithibitishe hilo kwa kuweza kuliona hapa. Sijui
Sisi ni vibonge lakini ubonge wetu.
watazamaji, mnaona bwana, nashuhudia kwa namna moja ama nyingine, huyu ni Jackie na huu ndio muonekano wake halisi pale ambapo akisimama akitembea. Kuna mengi ambayo unaweza ukashuhudia. Sasa nataka tuzungumze mambo mengi na tutakwenda kufahamu. Imetosha, hakuna shida, hakuna shaka, kila kitu kiko sawa kabisa. Umesema kwamba umebarikiwa maumbile. Of course nimeona hii sio kuchonga kidogo, kuongezea.
Sisi kwetu ni lishe tu. Nafikiri sisi kwetu ni lishe.
Lishe inafanya sisi tu na mili mizuri. Ndizi ndizi, matoke toke pale, ukapata kisamaki. Unajua huko Dar es Salaam samaki hamna eh? Huko samaki hamna, samaki tunaletewa ambao wameshatumika, yani wameshachoka choka. Ila kule unakula kitu fresh. Huu mwili mimi sijatengeneza. Na watu wengi wanakuambia labda umefanya surgery, unakuta watu wadada wana DM, jamani mimi nataka kuwa kama wewe, nataka kuwa kama wewe. Naambia mimi ndo nilivyozaliwa. Alafu pili nakuwa namshauri kwamba bana kwenye mambo ya kuongeza shape au kutengeneza mwili usifanye kwa sababu vina madhara. Vina madhara sana.
Kuongeza shape kuna madhara.
Yes, kuna madhara kwa sababu kwa nini usijikubali tu Mungu alivyokuumba? Kuna wakati natakiwa wadada tujikubali tu. Mungu alichokupa basi kula vizuri, rizika na umaskini wangu basi.
Sawa, tumeweza kuona hapo hapo ulipozungumza kwamba kuna baadhi ya watu wamekufuata DM kwa ajili ya kuweza kuhitaji waongeze shape wafanane kama wewe ambavyo unafanania. Kuna mastaa ambao unafahamu pengine stori zao kipindi cha nyuma na sasa, na unaamini kwamba wenda wakawa ni miongoni mwa wale ambao wameweza kuongeza mashape.
Ndio. Kama Malaika yeye kaongeza.
Malaika.
Malaika yeye kaongeza shepu.
Huyu Malaika aliyekuwa na Ricardo Momo.
Aliyekuwa na Harmonize juzi yule. Kaongeza shepu. Wengi tu, wengine hata sitaki kuwataja, wanajijua wenyewe.
Kwa nini umemtaja Malaika? Au wengine hutaki kuwataja? Kazi ngwana nini?
Sijazingwana naye ila tu ndo ukweli ndo huo, kaongeza.
Malaika kaongeza.
Na ndo anajisogeza sogeza kwa Harmonize kwa sababu tu alijua tu Harmonize ndo vitu vyake, yule kaongeza.
Unataka kuniambia kwamba siku hizi dili ni kuongeza muonekano mradi uweze kukaa katika hali ya kuweza kutamaniwa zaidi?
Ya sasa hivi watu wengi wanaona kama ukiwa na umbile kubwa kidogo unawavutia watu wengi na unakuwa unaonekana kuliko ukiwa mwembamba. Lakini hawajui kwamba Mungu kambariki kila mtu na mtazamo wake. Unaweza ukawa mwembamba ukapata mtu akakupenda, akakukubali na ukawa mnene, yani kila mtu alivyomuumba kumpenda mtu wake. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wa dada, wakati mwingine walizike. Rizika tu ulivyo, ukiwa mwembamba, ukiwa na English figure yako, mtu asikushauri kwamba mimi nataka mwanamke uwe hivi, uwe hivi. Ukimuona mtu mwanaume anakuambia kwamba wewe mimi nimekupenda lakini nataka uongeze nyashi, basi muache, mwambie katafute mtu mwingine.
Okay. Sawa, kwa uchache sana, hivi madhara ni yapi ya kuongeza shape? Kama umeweza kubahatika kuweza kukaa na mtu ambaye alishawahi kufanya surgery na ukaja kumshuhudia katika madhara.
Mimi kikweli sijawahi kukaa na mtu ambaye amefanya surgery, lakini tunaona kwenye mitandao ya kijamii kuna wengine wanafikia mpaka wanakatisha maisha yao. Sasa huoni kwamba hiyo inakuwa ni mbaya zaidi?
Okay. Mwisho wa siku kifo kinakuita.
Sio mchezo. Kwa sababu wale unajua Mungu alio, yani tuseme mwili aliotengeneza Mungu ni tofauti na anaotengeneza mwanadamu. Kwa hiyo wewe lizika jamani, wadada walizike. Mimi nimelizika. Mimi watu wengi unakuta anakuambia jamani, sasa wewe kweli ni mnene mzuri, lakini hebu ufanye mazoezi upunguze tumbo. Mimi naambia ndugu yangu nimelizika na nilivyo. Nitapunguza tumbo, kesho na kesho kutwa napata matatizo, napata maradhi ya nini? Hivyo yani.
Moja kati ya vitu ambavyo labda unavizingatia kwa kila siku kuhakikisha kwamba hushuki pale ambapo upo katika muonekano wako ni vitu gani?
Cha kwanza kiukweli napenda kula. Napenda msosi. Yaani mimi nyumbani kwangu nyama haikosekani. Yaani nyama haikosekani. Kidogo tu msupu, mchemsho nini, maisha kama hayo.
Okay. Sana sana ni kula.
Nakula sana. Kiukweli nakula kwa sababu mwili unahitaji utunzwe. Mwili uwe na muonekano lazima utunze. Huwezi kusema mimi ni mnene ukakaa hovyo, upaki mafuta, upendezi, huli vizuri, unaamka umeshinda na njaa, huwezi kuwa na muonekano. Kwa hiyo mwili matunzo. Kwa hiyo mtu asije akaona hivi akaona huyu katoka tu kaanguka tu kawa hivi. Unajikuta huko hivyo, lakini inabidi ujitengeneze ili uendelee kuonekana huko hivyo.
Nasikia ndani ya watu wanaokufuata kuweza kuhitaji kuweza kupata shape kama la kwako, kuna baadhi ya watu maarufu pia wanakufuata.
Hapana kwa kweli. Sasa wale pa kuzipata si wanazijua, hawawezi kunifuata. Wanaonifuata ni hao watu wa kawaida tu. Ndio mimi nataka niwe kama wewe, mimi nataka hivi, yani hivyo. Lakini mastaa wengi wanajua wapi. Si Mloganzila sasa hivi ipo pale. Kwa hiyo wengi wanajua kwamba niende wapi, nitengeneze shape yangu, nitengeneze hiki, hivyo yani.
Sawa, tuzungumzie katika upande wa masponsa, inakuwaje kwa upande wako? Namna ambavyo labda ukionekana mbele yao na nini?
Sponsor mimi ni naye mmoja na ananihudumia, nashukuru Mungu, sikosi chakula basi. Lakini wengi wananifuata. Wengi sana wananifuata, lakini si kwamba kila anayekuja utamkubalia. Inabidi uchague mmoja ambaye unaona kwamba huyu ananiridhisha, ananilipia kodi, maisha mengine yanaendelea. Basi.
Sawa kabisa. Eh bana, umeweza kumsikia vyema kabisa dada Jackie hapa kwa namna moja ama nyingine, kwa yale ambayo ameweza kuyazungumza. Tumejaribu kuongea kwa uchache kidogo, lakini bado tuna mengi ya kuweza kuzungumza naye na bado tuko naye hapa kwa namna moja ama nyingine.